Ndio.
Inasema ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani,
Naam. Kama yule mzee ama Ramadhani, ndio.
atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake, atafungwa ule mshipi wa kitani, naye ataivaa ile kofia ya kitani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hayo
Ndio. Mavazi matakatifu. Niacheni kuvaa tai, mvae kanzu. Sasa swali ni je, Qur'ani 2255 Mwenyezi Mungu la ta'khudhuhu sinatun wala naum, kumsinzia, kumshiki wala kulala. Je, huyu aliyelala katika boti ni Mungu alilala au ni mwanadamu? Swali. Aliyelala kwenye boti kulingana na Mathayo 8:23 ni Mwenyezi Mungu au ni mwanadamu?
Hiyo yenu noma.
Hapo mwanzo taarifa tunapata kutokana na ukurasa wa kwanza wa Biblia, tunaambiwa hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na ardhi. Sasa na giza ilikuwemo na roho ya Mungu ilikuwa imetulia juu ya vilindi vya maji. Kisha Mungu akasema kuwe nuru, na kukawa nuru. Sasa alitumia material gani kuumba? Zaburi 33:6, alafu tusomee ya 9. Changamka.
33 Zaburi 6.
Ndio.
Biblia inasema kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika,
Kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika.
na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake.
Kwa hivyo Mungu alitumia neno, kuwe neno, kuwe nuru, ikawa. Aya 9.
Maana yeye alisema, ikawa, na yeye aliamuru, ikasimama.
Maana yeye alisema ikawa, naye aliamuru ikasimama. Kwa hivyo tunaona hapo mwanzo Mungu alisema kuwe nuru, ikawa nuru. Kumbe aliamurisha kupitia neno lake. Sasa mwalimu, nafikiri hapo tumeweka utangulizi mzuri.
Naam.
Sasa tuulize mwalimu,
Naam.
hapo hapo Agano la Kale, soma Zaburi 107 aya ya 20. Zaburi 107 aya ya 20. Changamka.
Biblia inasema hulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao.
Ndio. Ndio. Unaona, kwa hivyo Mungu katika Agano la Kale, kama vile Waislamu wanavyomwamini na kama vile kila mtu anataka kuamini kwamba Mungu uwezo wako ni huo. Kwa hivyo katika kuumba alitumia neno, katika kuponya alitumia neno. Sasa hiyo neno sasa ni nani? Yohana 1:14 sasa.
Inasema naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Ndio. Ndio. Na kweli unaona? Kwa hivyo huyu neno sasa alikuja, na alikuja alitangaza wapi? Sijui mwalimu tunaelewana? Alitangaza hapo katika vitabu vya Agano la Kale, alitangaza ya 40:10 Isaya.
Isaya 40
Aya 10, ndio.
inasema,
Ndio.
tazameni, Bwana Mungu atakuja kama shujaa.
Tazameni. Kumbe Mungu alisema mapema, tazameni Bwana Mungu kutumia kitabu cha Nabii Isaya atakuja. Kumbe ni yeye anatangaza ujio wake, atakuja kama shujaa. Kwa hivyo hakuacha maneno haya yakawa ni giza. Mika 1:1, kitabu ni cha Mika 1:2.
Ona sielewi.
Kwa hivyo ametangaza.
Ona vitu.
Kwa hivyo hili neno ambalo liliumwa, naomba tuelewane.
Alikuja, liliumbwa kupitia neno. Dunia yote imeumbwa kupitia neno. Liliponya, hili neno liliponya. Kwa hivyo Bwana anasema anaponya. Mika 1:2 nasemaje?
Inasema, sikilizeni enyi watu wa kabila zote, sikiliza e dunia na vyote vilivyomo.
Ndiyo. Ndiyo.
Bwana Mungu na ashuhudie juu yenu, yeye Bwana kutoka hekalu lake takatifu.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa maana angalieni, Bwana anakuja akitoka mahali pake,
Angalieni. Bwana anakuja, kwa hivyo anatoka mbinguni kama vile mlikuwa mnamjua, anatoka kule makao yake anakuja, ndiyo.
naye atashuka na kupakanyaga mahali pa dunia palipoinuka.
Unaona, kwa hivyo amesema, anatangaza atakuja. Na alipokuja sasa, mwalimu, alipokuja tumeona katika Yohana 1:14 akafanyika nini?
Naam. Mwili.
Mwili, akakaa pamoja nasi, nasi tukauona utukufu. Sawa eh?
Naam.
Sasa utukufu huu kama mwana wa pekee sasa anakuja kama amejaa utukufu, tena amejaa neema na nini na kweli.
Utukufu na kweli.
Nakumbuka pale alikuwa anaponya kupitia neno la.
Neno lake.
Sasa hili neno alipokuja, je, aliwacha? Mathayo 8:16.
Mathayo 8:16.
16. Ndiyo.
Biblia
Inasemaje?
inasema,
Ndiyo.
na hata kulipokuwa jioni,
Sasa hata palipokuwa jioni,
wakamletea wengi wenye pepo,
sasa Yesu sasa huyu akaletewa wengi wenye pepo,
akawatoa pepo kwa neno lake,
akawatoa pepo kwa nini?
kwa neno lake,
Haya, na aliumba kwa nini?
kwa neno
Kwa hivyo huyu ambaye aliumba kwa neno ni nani?
ni Mungu Yesu.
Ambaye jina lake ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo huyu Yesu sasa amekuja kama vile alivyosema kuwe nuru, kama vile alivyosema alitoa neno lake wakaponya wana wa Israeli. Huyu Yesu huyu alipokuja alitumia mbinu hiyo hiyo kuweza kuponya, kwa sababu sasa ni Mungu yule yule ambaye amekuja kwa mfumo gani? Wa mwili, na akakaa pamoja nasi, na ndio ukasikia maskani ya Bwana hii pamoja na wanadamu.
Mwili
Mwalimu, sijui unanipata?
nimekupata.
Ndio manake. Kwa hivyo huyu ni Yesu. Je, anaitwa neno wapi? 19:13 kitabu ni cha Ufunuo wa Yohana.
19:13.
Ina Biblia inasemaje? Kitabu ni cha Yohana, Ufunuo wa Yohana 19 aya 13.
Biblia inasema, naye amevikwa vazi lililochanywa katika damu,
Na amevikwa
vazi lililochovya katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu.
naam nini? Unaona? Kwa hivyo huyu Yesu ndio neno la nani?
La Mungu.
Kwa hivyo neno la Mungu linaumba. Kwa hivyo huwezi tenganisha baina ya neno la Mungu na yeye mwenyewe, kwa sababu hili neno linasema kuwe nuru, ikawa nuru. Kumbe hii neno ni Yesu Kristo. Sijui mwalimu tunaelewana?
Ndiyo.
Kitabu ni cha twende kitabu cha Isaya 44, nipigie aya 6 tuweze kuangalia haya mambo yanakuwaje.
44 aya ya 6 Isaya.
Ndiyo.
Bwana mfalme wa Israeli, mkombozi wako, Bwana wa majeshi, asema hivi, mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho.
Ndiyo. Anasemaje? Na ala subiri sasa, hapo ni katika Agano la Kale mwalimu.
Zaidi. Naam.
Anasema jina lake, sifa zake, yeye ni wa kwanza na nini na wa mwisho.
Ni wa mwisho.
Sijui mwalimu tunaelewana hapo eh?
Ndiyo.
Ni wa kwanza na wa mwisho.
Naam.
Sasa tuulize wewe Yesu, sifa hizi unazo? 22:13 kitabu ni cha Ufunuo wa Yohana.
Biblia inasema mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, na mwisho.
Ndiyo. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na nini? Huyu aya 16 anasema ni nani?
Mimi Yesu,
Subiri, kumbe ni nani?
Yesu
Ni yeye ni wa kwanza na nini?
wa mwisho.
Ni wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yeye ndio wa kwanza na wa mwisho.
Amen.
Kwa hivyo hizo sifa zilikuwepo tangu enzi za zamani, tangu aje katika hali ya mwili. Kwa hivyo lile neno lililoumbwa likawa mwili likakaa pamoja nasi, lakini sifa zilibaki ni zile zile, kwamba ni wa kwanza na wa mwisho. Sijui mwalimu tunaelewana eh?
Ndivyo.
Sasa hiyo ndiyo kauli. Sasa anaposema yeye ni wa kwanza na wa mwisho, nisomee hapo hapo 21:7.
21:7 Ufunuo.
Ama tuanzie Yeremia 31:9.
Yeremia 31:9, Yeremia, Biblia inasema watakuja kwa kulia.
31:9. 34:9.
34:9, sama
Ndio. 34.
kwamba kila mtu amweke.
Tangu wakati mtaniita baba yangu. 33:9.
Yeremia
Hebu soma aya 4. Dakika ngapi? 3:19. Yeremia.
3:19, Yeremia.
Ndio.
Neno la Bwana likamjia Yeremia kusema
Yeremia.
3:19, Yeremia, Biblia inasema
Ndio.
lakini mimi nalisema,
Lakini mimi nalisema.
nitawezaje kukuweka pamoja na watoto na kukupa nchi ipendezayo, urithi ulio mwema wa mataifa?
Ndio. Ndio.
Nami nikasema, mtaniita baba yangu,
Ati Mungu akasema mtaniita nani?
baba yangu,
Kwa hivyo Mungu katika Agano la Kale anajiita nani?
baba.
Baba. Kwa hivyo kama nasemeni baba, mtamuita nani? Yeye atawaita wana, kwa sababu yeye ni baba. Kwa hivyo jukumu atawaita wana. Sijui tunaelewana?
Ndio
21:7 kitabu cha Ufunuo Yohana.
21:7 Ufunuo.
Wa Yohana.
Biblia inasema yeye ashindaye atarithi haya,
Ndio. Sasa Yesu anasema yeye ashindaye atayarithi haya,
nami nitakuwa Mungu wake,
nami kwanza nitakuwa Mungu wake,
naye atakuwa mwanangu.
naye atakuwa nani? Mwanangu.
Mwanangu.
Kwa hivyo utakapokuwa mwana wa Yesu, kwa hivyo ni kumaanisha utamtambua kama nani?
Baba.
Baba. 14 kitabu ni cha Yohana. Yohana 14 pia 8. 8.
14:8, Biblia inasema
Ndio. Inasemaje?
Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha.
Sasa Filipo naye alikuwa na matatizo. Amekaa na Yesu. Mwishowe Yesu anawafundisha kuhusiana na Baba. Anamuuliza, wewe sasa fanya hivi, tuonyeshe Baba yatutosha. Ndio.
Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue?
Yesu akamwambia ndio. Halafu
Filipo, aliyeniona mimi amemuona Baba.
ndio. Ala, aliyeniona mimi amemwona nani?
Baba.
Na Mungu katika Agano la Kale alisema aitwe nani?
Baba.
Baba. Kwa hivyo Filipo anateseka bure. Lakini sasa Yesu anasema wewe hapa usiteseke. Ukiniona mimi umeniona nani?
Umeona Baba.
Umeona Baba. Kwa sababu katika Agano la Kale na vitabu mlikuwa mmesoma, nilisema tayari mnitambue kama nani?
Baba.
Baba. Aya 7.
Aya ya 7:14 Injili ya kama mngalinijua mimi,
Ndiyo. Soma. Kama mngelinijua mimi.
mngalimjua na Baba.
Kwa nini?
Tangu sasa mnamjua,
Tangu sasa mnamjua.
tena mmemuona
Kumbe walikuwa wanaona nani?
Baba.
Ambaye jina lake ni nani?
Yesu.
Alafu Baba jina lake lingine ni nani?
Mungu.
Mungu mwenyewe, kulingana na Yeremia. Kwa hivyo bila shaka hii ni siri ambayo siri yenyewe inatanguliwa kwamba Yesu ni Mungu ambaye anatia katika majina yake. Sijui dakika ngapi imebaki?
2.
Dakika mbili nzuri. Haya, sijui nakwama kwa nini. Kwa hivyo mwalimu, tumeona Yesu tangu kitambo.
Naam.
Hebu nisomee Yeremia 10:16.
Yeremia 10:10
16 hizo dakika mbili.
inasema, yeye fungu la Yakobo siye kama hawa,
Ndio. Aliye ndio. Kumbe Yesu kibinadamu baada ya kutangaza anakuja na akae pamoja nasi. Kwa hivyo alijulikana, alitokea uzao wa Yakobo. Kwa hivyo Yeremia huyo huyo anasema yeye aliye fungu la Yakobo si kama hawa. Kwa nini?
maana ndiye aliyeviumba vyote,
Kumbe fungu la Yakobo ndiye aliumba nini?
vitu vyote,
Ndiye aliumba vitu vyote.
na Israeli ni kabila la urithi wake.
Na Israeli ni kabila la urithi wake. Soma aya 10 sasa.
Aya ya 10.
Ndiyo.
Bali Bwana ndiye Mungu wa kweli,
Kwa hivyo Bwana ndiyo Mungu wa kweli.
ndiye Mungu aliye hai, mfalme wa milele, mbele za ghadhabu yake nchi yatetemeka.
Ndiyo. Ehe. Unaona, kwa hivyo Yesu alitambuliwa tangu vitabu vya kale kwamba katika fungu la Yakobo uzao wa Ibrahimu angekuja, lakini haimaanishi anaacha kuwa Mungu, anakuwa Mungu. Na ndio sababu tunaambia Waislamu na watu wote ambao hawaamini kwamba Yesu ni Mungu kwamba alikuwepo tangu kitambo, lakini wakati alikuja kufanya kikao na sisi akachukua umbo kama letu sisi. Na nimearifiwa muda umeisha. Asante mwenyekiti.
Asante sana Mwalimu Titus kwa ajili ya kuweza kufundisha jinsi ambavyo Wakristo tunavyoamini ya kwamba Yesu ni nani. Kwa hivyo hebu tuweze pia kupisha dakika hizo hizo 15 kwa upande wa walimu wa Kiislamu, tusikie nao wanasema nini jinsi ambavyo wanavyoamini huyu Yesu. Sijui kwa upande wa Kiislamu nani anayesimama? Naona Shehe Ramadhani pale anasmaili mdogo mdogo akiwa na mzee Yusufu. Naamini wanasema wanatawala. Haya, wache tusikize. Ni kujitakasa ama kutawala ama kusanitize. Anyway, kwa hivyo dakika ni 15 ambazo tunapisha mwalimu wa Kiislamu. Vile tumesikia pande ya Kikristo wakifundisha, baada ya awamu hiyo tukisikiza upande wa Kiislamu, pia tutarudi katika awamu ya kuweza kujibu upande wa Kristo, upande wa Kiislamu. Nawe vile ulivyofuatilia vizuri, baadaye utapewa nafasi ya kuweza kuuliza swali. Kwa hivyo karibu sana mwalimu, sijui ni nani, Ramadhani ama Yusufu. Naona Shehe Ramadhan anaingia uwanjani. Ninaomba ya kwamba tafadhali hii microphone sanitize. Najua hapo ukiona, wajua mimi vile ninavyoongea hivi nimezika baadhi ya watu kadhaa au mambo ya corona. Kwa hivyo watu ukiona vile alivyo ni mtu mstaarabu, anajua anazingatia hayo. Na pia ningependa kuwakumbusha tafadhali wasikilizaji, vile ulivyo mahali ulipo, hebu weka barakoa yako tafadhali, keep social distance, sababu naona saizi hivi tunajaribu kupeperusha kwenye mtandao, usije ukasikia vijana wa Uhuru wamefika hapa na kusema mkutano ufungwe, na leo ndio siku ya kwanza. Asante sana shehe, karibu sana za kwako dakika 15.
Naam, shukrani mwenyekiti. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kwa ndugu zetu katika Adamu ambao bado hawajapata neema ya kuwa Waislamu, tunawasalimia kwa salamu za manabii, salamu ambazo zinajulikana kwa Mwenyezi Mungu, nazo ni kusema amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwenu.
Pia
Na mwenyekiti ametangaza mada kwamba yani mada ni uungu wa Bwana Yesu, kama sijakosea, kwa sababu katika orodha ambayo tumepewa mada ambazo zitaendelea katika uwanja huu, ya kwanza ni uungu wa Yesu mwana wa Mariamu. Maana hii mada ikiisha, vile vile Ukristo nao utakuwa umeisha. Kwa hivyo ndugu yetu ameweza kufundisha kulingana na imani yao, kwa nini wanamuita Yesu Mungu, akatoa maandiko mengi katika kitabu chao cha Biblia. Na vile vile sisi kama Waislamu tuna maandiko katika Qur'ani au mafundisho katika Uislamu ambayo kwamba sisi huwa tunakataa uungu wa Yesu Kristo ama Yesu mwana wa Mariamu au uungu wa mtu yeyote yule, kwa kuwa sisi tunaamini Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake. Kwanza hebu nisomee katika Qur'ani sura ya 112 aya ya kwanza mpaka ya 4.
Qur'ani sura 112 aya yake ni ya kwanza mpaka ya 4.
Inasema hivi: baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Ndiyo.
Sema,
Sema ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waambie hawa wanadamu,
yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
huyo anayestahili kuabudiwa, huyo anayestahili kukusudiwa ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Ndiyo.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu,
Huyo Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anayestahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote. Kwa mambo gani? Kwanza tunaambiwa kwa kumwabudu, tena aombwaye ni yeye peke yake.
na kumuomba na kumtegemea.
Tena umtegemee katika kumwabudu, katika kumuomba, tegemea kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujibu, ndiye mwenye kulipa, ndiye mwenye kutatua matatizo yote ya binadamu.
Hakuzaa
Sasa hapa kuna tatizo lingine ndugu zetu ambalo mimi naona wako nalo, kwa sababu aliyesimama hapa mwanzo alisema Mwenyezi Mungu alitumia neno kuumba, akasema ndio naona sasa huyu Mungu wetu Yesu kaumbwa kwa neno. Sasa hapa nikawa mimi natabasamu kidogo, kwa sababu alikuwa shamaliza kazi kuthibitisha kwamba Yesu ni kiumbe. Kumbe Yesu ni kiumbe aliyeumbwa kwa neno la Mwenyezi Mungu. Sasa mwalimu wangu, Qur'ani inasema lam yalid wa lam yulad, hakuzaa.
wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Maliza andiko. Wala Mwenyezi Mungu hana anayefanana naye hata mmoja. 5:79 Qur'ani.
5:79
Ndiyo.
inasema, naona tumekuja kufundisha.
Naam. Tuwafundisha ndugu zetu, wanasema badala ya kutawadha wana sanitize. Yesu amewatawadha wanafunzi miguu, hawa nao vile vile nao wana sanitize mikono. Ni sawa tu, kwa kuwa tena ndio hivyo, katika jina corona imekataa, inasema hapana, sibanduki, siondoki.
5:79 hawakuwa wenye kuzuiana.
Inasemaje? Nataka 73.
73 inasema kwa hakika wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni mmoja katika wale waungu watatu, yeye ndiye watatu wao, hali hakuna Mungu ila Mwenyezi Mungu mmoja tu peke yake.
Wamekufuru nini? Ndiyo. Kumbe Mungu ni ngapi?
Mmoja.
Ni mmoja tu peke yake. Kwa hivyo hebu soma 72 hapo hapo.
Tunarudi 72. Ina maana ziko bila shaka wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Maryam.
Ndiyo. Wale nini? Ati Mwenyezi Mungu Isa mwana wa Mariamu. Sasa ndugu zangu, hapa kwa mujibu wa Qur'ani mmepoteza network kabisa. Huyu Isa aliumbwa kwa neno la Mwenyezi Mungu, na sisi hatukatai, sisi Waislamu. Nisomee katika sura ya 4 aya 171 Qur'ani. Waislamu tuna hoja na sababu za kukataa uungu wa Yesu, kwa sababu sisi tunasema Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake. Nyasaye en achiel kende, mmoja peke yake. Aha.
171 inasema, enyi watu wa kitabu,
Ndiyo. Inasemaje? Enyi watu wa kitabu, yani hawa ni Mayahudi na Wakristo, ndiyo.
msipundukie mipaka katika dini yenu,
Msipindukie mipaka, lazima muwe na speed governor. Msipindukie mipaka katika dini yenu.
wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila iliyo ya kweli.
Wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila maneno ya kweli kabisa. Yaani msimsingizie Mwenyezi Mungu uongo, kusema labda ana mtoto, Mwenyezi Mungu kazaliwa, si Mwenyezi Mungu kafa, Mwenyezi Mungu kala samaki, Mwenyezi Mungu kalala usingizi. Hapana. Mwenyezi Mungu anasema Msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli. Endelea.
Masihi Isa bin Maryam
Huyu Yesu mwana wa Mariamu
ni mtume wa Mwenyezi Mungu
ni mtume, na ndio maana Waislamu sisi tumekwama pale. Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
na ni kiumbe
Na nini? Kumbe Yesu ni kiumbe aliyeumbwa.
aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu.
Kumbe Yesu ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko, yaani neno. Ndugu yangu, ulikuwa umesema sahihi, isipokuwa sijui ni wapi unapotelea. Unaanza kusema Mungu kaumbwa. Mungu haumbwi, Mwenyezi Mungu haumbwi, yeye ndiye muumbaji. Na ndio maana Wakikuyu tunasema Ngai Mũmbi, Mwenyezi Mungu ni muumbaji. Sasa kumbe Yesu tunaambiwa hapa kwamba ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu la kumwambia Mariamu zaa, akazaa pasina kuingiliwa. Maliza andiko.
Inaendelea nasema aliyompelekea Mariamu.
Kumbe neno hilo alipelekewa Mariamu. Tunakumbuka vizuri hata ukisoma katika kitabu cha Luka 1:26 tunaambiwa kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, alionekana kuwa hivyo hivyo na inaendelea. Kumbe Gabrieli alitumwa na Mwenyezi Mungu mpelekee Mariamu neno. Neno lipi? La kwamba atazaa mtoto mwanamume na atamwita jina lake nani? Isa ama Yesu vile wanavyosema ndugu zetu. Endelea.
Inaendelea nasema hivi, na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine.
Ndio. Na huyu Yesu ni roho iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu kama roho nyingine. Hata mimi ni roho, nina roho ndani yangu, yule mwingine, kila kiumbe. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, katika sura An-Naba, yauma yaqumu ruh wal malaika, kuna kumbe kuna kusimama kwa roho zote, akikusudia wanadamu sote tutasimama katika uwanja wa hukumu. Endelea, maliza hapo.
Inaendelea nasema basi mwaminini Mwenyezi Mungu na mitume yake,
Ndiyo. Basi nyinyi wa Kristo, nyinyi mapasta, sikilizeni vizuri, pamoja na mwenyekiti wenu, nyinyi mnatakiwa mumwamini Mwenyezi Mungu, na tena nyinyi ni mfano mwema kwa wafuasi wenu. Yaani wewe kwanza ukisilimu, tena wanakufuata wengine kama 20. Endelea.
wala msiseme watatu.
Ndiyo. Msiseme watatu, Mwenyezi Mungu ni mmoja. Na ndio maana katika Kutoka kitabu cha Exodus chapter 20 verse 1 Mungu anasema maneno haya yote na Musa anamwambia, usiwe na miungu mingine ila mimi Mwenyezi Mungu. Nyinyi msiseme watatu, don't say three. Msiseme ade, ni mmoja tu. 17:23 kitabu cha Qur'ani.
17:23 inasema,
Ndiyo.
ngoja niipate kwanza. 23.
17:23 Qur'ani.
Ndo nishafika.
Soma.
Na Mola wako amehukumu kuwa msimwabudu yeyote ila yeye tu,
Ndiyo. Mwenyezi Mungu, yani Mola wenu nyinyi, amehukumu, amesema, ama ameamrisha, hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa nani?
ila yeye tu, na ameagiza kuwafanyia wema mkubwa wazazi,
Ndiyo. Kumbe Mwenyezi Mungu akiamrisha aabudiwe yeye, pia na akasema tuwafanyie wema wazazi. Ndiyo.
kama mmoja wao akifikia uzee na yuko pamoja nawe au wote wawili, basi usiwaambie hata
Ndiyo. Ndiyo. Yaani wazazi wako lazima waheshimu, lakini kuna watu wenye tabia kusema kuna watu wamezoea kusema eti mzazi ni Mungu wa pili.
hawa wamezua.
Katika Qur'ani tunaambiwa Mwenyezi Mungu amehukumu, ameamrisha, ameamuru kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila yeye tu. Kisha tuwafanyie wazazi wetu wema mkubwa kabisa. Sasa ndugu zetu, kuna sababu nyingi ambazo huwa tunakataa uungu wa Yesu, pamoja na kuwa Mwenyezi Mungu ametuambia Yesu sio Mungu, lakini pia kuna sababu za kiakili. Ukiangalia unasema huyu hawezi kuwa Mungu. Qur'ani 2255 kwanza, haraka haraka mwalimu wangu, dakika 5 inatosha niwasilimishe nyote kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
5.
Nyote mnatamka shahada, alafu tunapatia majina baadaye.
Wengine watatuharibia maji.
Soma. Soma.
Inasema 255 nishafika.
Ndio. 55. Soma.
Inasema hivi mwalimu,
Aha.
Mwenyezi Mungu hakuna mola ila yeye,
Mwenyezi Mungu Allahu la ilaha illa huwa
naye ndiye mwenye uhai wa maisha,
Al-Hayyul Qayyum. Kumbe mwenye uhai wa maisha ni Mwenyezi Mungu ambaye hana wapili wake, ni mmoja tu. Endelea.
msimamia kila jambo,
Yes, Mwenyezi Mungu anasimamia kila jambo.
kusinzia kumshiki wala kulala.
Mwenyezi Mungu hasinzii wala kulala. Hebu kidogo hapo mwalimu, weka pause kidogo, nasikia muda wangu unaishaisha. Ingia katika kitabu cha Mathayo 8:23.
Mathayo ngapi?
Ndio. 8:23, haraka haraka.
8:23 ndo nishafika.
Ndio.
Wala usikonde. Nishafika. Inasema hivi,
Ndio.
akapanda chomboni na wanafunzi wake wakamfuata.
Yesu akapanda chomboni, sio ndege, pale kwenye boti. Ndio.
Boti. Kukawa na msukosuko mkuu baharini, hata chombo kikafunikizwa na mawimbi.
Mtumbwi. Ndio. Na mawimbi. Ndio. Na Yesu, Yesu, Yesu ngizi.
Naye alikuwa amelala usingizi.
Kumbe Mungu wa hawa jamaa wanaotufundisha leo tumwabudu alikuwa amelala usingizi, anakoroma. Wanafunzi wake wakamwendea wakamwambia, Bwana, tunaangamia.
Wanafunzi wake, yaani wanafunzi wanaamsha Mungu.
Baba, inatosha. 8:40 Yohana.
8:40 Yohana inasema
Ndio. Sasa kwa mfano unaomba Mungu naye ndo saa hizo amechoka sana, na saa 8 amelala usingizi, na wewe unaomba sapa, atakusikia vipi ndugu yangu? Soma.
lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu
Lakini sasa Yesu analalamika, anasema lakini sasa nyinyi mapasta mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye
ambaye nimewaambia iliyo kweli kwa Mungu.
niliyoisikia. Kumbe Yesu ni mtu, na wakati na pamoja na utu wake alikuwa anasikia maneno ya kweli kutoka kwa Mungu. Huyu ndiye Mwenyezi Mungu ambaye tunamwabudu, huyu ambaye Yesu alikuwa anasikia maneno ya kweli kutoka kwake. Lazima mtofautishe kiumbe na muumbaji. Usiabudu kiumbe, mwabudu Mwenyezi Mungu. Yeremia 17:5 nimalize.
Yeremia 17 ngapi?
Ndiyo. 5.
Inasema ndo nishafika.
Ndiyo. Soma.
Bwana asema hivi,
Mwenyezi Mungu Bwana asema hivi.
Bwana asema hivi, amelaaniwa, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyie mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake mtu
Nini? Ame nini? Na Yesu ni nani? Yesu pale tumeambiwa ni nani? Kumbe hapa amelaaniwa, amtegemeaye nani?
mwanadamu amemwacha Bwana.
Kumbe amemwacha nani? Rudia tena.
Narudia, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana.
Ndiyo. Ndiyo. Amemwacha Bwana.
Si Bwana bido
Ukimtegemea mwanadamu na huku umemwacha Mwenyezi Mungu ukawa unamtegemea wewe, umelaaniwa. Waliolaaniwa wote motoni.
jikoni ma
Baba, Timotheo wa kwanza 2:5.
2:5
Tuone huyu Yesu ni mwanadamu tumtegemee au ni Mwenyezi Mungu tumtegemee?
futa.
Nimefuta hiyo baba.
Timotheo wa kwanza 2:5 inasema nishafika, kwa sababu Mungu ni mmoja
2:5. Soma. Kwa sababu la ilaha illa Allah.
na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu, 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 Kristo Yesu.
Nani? Rudia mara ya tatu. Nani? Kristo Yesu. Takbir.
Allahu.
Allahu Akbar. Haya, najua muda wangu umeisha.
Naam.
Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aya, asante sana Shehe Ramadhan kwa ajili ya kuweza kufundisha pia vile ambavyo wao Waislamu wanavyoamini. Naamini ikiwa ya kwamba ndio unaingia sasa, tumesikia upande wa Kikristo, mwalimu wa Kikristo jinsi ambavyo amefundisha kulingana na imani yetu ya Kikristo, naye amerejea akafundisha vile wanavyoamini wao Waislamu. Kwa hivyo vile nilivyoahidi, wewe fuatilia tu, sukari isipande juu sana, mambo ndipo tunaanza.
Tusikize sasa awamu ya pili kujibu upande wa Kikristo, dakika hizo ngapi? 10. Kisha baadaye tena tutamkaribisha matampisha upande wa Kiislamu pia aweze kujibu dakika zingine 10, kisha tutaingia katika awamu ambayo ni ya maswali. Mwalimu Anthony Gashmiri, yale ambayo amesema, wewe unasemaje? Ni ya kweli ama kanoa? Hebu tusikize Mwalimu Anthony, za kwako dakika hizo 10, cheza nazo vizuri kabisa.
1 2. Sawa, nashukuru sana. Hii nayo kuspray spray hivyo na maneno yake, lakini sawa, nashukuru. Najua Kenya hii kuna uhuru wa kuongea vile unavyotaka, na hata ukiongea maneno mengi hutadaiwa mwisho wa mwezi kodi ya yale uliyoongea. Lakini sasa tunachunguza shehe wa Kiislamu, maana kwa imani yao wanakanusha Yesu si Mungu. Na baadhi ya maandiko aliyoyasoma nikamsikiza, mfano akasoma Qur'ani 5:73. Ikasemaje msomaji wangu kwa haraka?
Qur'ani
5:73 kasemaje?
inasema, kwa hakika wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni mmoja katika wale waungu watatu.
Naam. Hey. Naam. Hey. Hii ni kweli kabisa. Sisi hatujasema Mwenyezi Mungu ni watatu, ni Mwenyezi Mungu anajisemea. Sasa hiyo unatoa ya nini? Yohana wa kwanza 5:8. Mwenyezi Mungu anatusemea. Yaani kama tungemsingizia anasema hiyo ingekuwa balaa. Lakini mwenyewe anasemaje ndani ya Biblia? Yohana wa kwanza 5:8.
Yohana wa kwanza,
Twende. Hapo mimi sina shaka naye.
Biblia inasema, kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja.
Soma mwanangu. Hey. Wanafanya nini? Wapi? Nani? Na tena ni Bwana Yesu asifiwe. Sisi hatusemi, Biblia inasema. Maana mimi mwenyewe ningesema balaa. Arudie ile Qur'ani 5:73, maliza.
5:73 Qur'ani inasema, ilikuwa pale, hali hakuna Mungu ila Mwenyezi Mungu mmoja tu,
Hey. Ulikuwa umefunga? Twende. Kwa hivyo Qur'ani hapo inasema Mwenyezi Mungu ni wangapi?
ni mmoja tu peke yake.
Inatudanganya. 18:65 Qur'ani. Huu ni ujanja wa Qur'ani. Twende 18:65 Qur'ani. Hapo inasema ati Mwenyezi Mungu ni mmoja. Wapi? 18:65 Qur'ani.
Inasema
Wakija watusaidie. Twende.
basi wakamkuta mja katika waja wetu sisi Mwenyezi Mungu.
Hey. Katika nani? Nani? Rudia.
Basi wakamkuta mja katika waja wetu sisi Mwenyezi Mungu.
Hey. Hey. Nani? Wangapi? Ukisema sisi ni moja ama ni mbili?
Wengi.
Mbona kibao? Na pala akatuambia ni ngapi? Ipi iliyo sawa? Ukija hapo tusaidie sana kwanza. Ni moja ama ni nyingi? Mbona tuelewe nyie? Akasema Aisema mwajanja kweli. Akasema hivi, mwalimu uko pamoja nami?
Na
Nikamsikia akisoma Yeremia 17:5.
Yeremia
Kwanza nawapa pongezi kwa kusoma Biblia, na hii ndio dalili ya kuingia kanisani. Twende.
17:5.
Naam.
Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu,
Aje. Hey. Yaani andiko hili nalikubali sana. Tena shehe hili fundisha msikitini. Mtu anayemtegemea mwanadamu amefanyaje? Kwa hivyo tutegemee nani?
alaaniwe.
Saba hapo. Saba hapo hapo.
Amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana,
Hey. Yaani ukimtegemea mwanadamu umefanyaje?
amelaaniwa.
Lakini ukimtegemea Bwana umefanya nini?
Umebarikiwa.
13:13 Yohana. Nashukuru sana shehe. Na kama una madrasa ya kufundisha kwa amri yangu upewe.
Inasema
Twende. Twende mwanangu.
13:13 Yohana, ninyi mwaniita
Naam. Yesu anasema ninyi mwaniita.
mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vyema, maana ndivyo nilivyo.
Naam. Maana Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Yesu ni nani?
Ni Bwana.
Na Yeremia akasema amebarikiwa mtegemeaye nani?
Bwana.
Nashukuru sana Sheikh. Kama unahitaji ubatizo ukiogopa maji baridi tutachemsha. Nashukuru sana. Kwa hivyo hii anaonyesha hakika Yesu ni Bwana na ndiye wa kutegemewa. Kidogo tu nikamsikia Qur'ani 112 aya yake ya pili ya tatu. Twende mwanangu.
Suratul Ikhlas, sura ya 112, soma 1 hadi 3. Twende haraka.
Inasema
Kisha niinjike fundisho. Inasemaje?
sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Ndiyo.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba.
Naam. Kufanya nini? Naam. Ndiyo. Kumbe Mwenyezi Mungu anastahili kuabudiwa, si ni kweli?
Ndiyo.
Tumuulize Biblia, Luka 20 na ngapi mwanangu? 24 50 52. Kwa hivyo sifa ya Mungu ni ya kuabudiwa. Uliza Yesu kaabudiwa ama vipi? 22 50 52 Luka.
24 50 52 inasema, akawaongoza mpaka Bethania, akainua mikono yake akawabariki.
Naam. Twende. Yesu tena.
Ikawa katika kuwabariki alijitenga nao, akachukuliwa juu mbinguni, wakamwabudu.
Naam. Alafu teremka. Wakafanyaje? Na Qur'ani inasema nani anaabudiwa?
Wakamwabudu Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani sifa tele. Naona shehe hata kama amejifunika mdomo anazimai anasema hii ni kweli. Umesema kweli. Kwa hivyo hata kama ni kanzu ndani ya kanisa tunakubali hata kanzu. Msiogope. Sio lazima uvae suti kama hii. Hata kanzu tunaikubali tu. Turudi ndani ya Biblia mwalimu. Huyu Yesu maana ndio wako na shida sana juu ya uungu wake. Kuna jambo moja linalochanganya watu wengi kushindwa kuelewa uungu wa Yesu. Kwa sababu gani? Wakolosai 2:6 mwanangu. Wakolosai sura ya 2 aya yake ya 6. Ni jambo gani linalotatiza Waislamu hata baadhi ya Wakristo kushindwa kumkubali Yesu kama Mungu? Soma haraka.
Basi kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye.
Naam. Kama vile mlivyompokea nani?
Kristo Yesu Bwana.
Ambaye tena ni nani? Enda 9 juu ya muda.
9 inasema, maana katika yeye
Hiyo yeye narudi kwa nani? Kwa Yesu.
Yesu
Maana katika yeye ambaye ni Yesu
unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya mwili.
wa nini? Unakaa utimilifu wote wa
Mungu.
Soma hapo mwanangu.
Inasema
Unakaa utimilifu wote wa nini?
inakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya
Naam. Kwa hivyo katika Yesu utimilifu wote wa Mungu, lakini kwa sura ya nani? Mwanadamu.
kwa
Maana amekuja kwa sura ya kimwili. Ndi maana ukimwangalia katika umbo la nje hutamuona Mungu, utaona nani mwalimu mwenza? Mwanadamu kama wewe, ambaye akisikia njaa ataomba mkate.
mwanadamu.
Nilisikia huyo shehe akisema akisikia njaa anaomba samaki, akihisi kiu anaomba nini? Maji. Akipiwa kofi anaweza lia, akichoka sana anaweza fanya nini? Anaweza lala. Maana amekuja kwa umbo la nani mwalimu wenza? La mwanadamu. Lakini ndani yake kuna 100% uungu ndani yake. Mfano katika Qur'ani 42:33, maana nilimsikia akisoma Mathayo 8:23, Yesu ndani ya chombo alikuwa amelala, mawimbi yanavuma sana, na mawimbi yaliyovuma sana, wanafunzi wake wakamwamsha. Kisha mwalimu akaweka hoja pale wa Kiislamu, Mungu gani analala? Lakini angefika 26, huyo mwanadamu basi alikuwa amelala, akaambia bahari, kivipi? Tulia. Na bahari kafanyaje?
Ikatulia.
Ushaiona mwanadamu akifanya hivi? Uliona ni mwanadamu kama wewe? Twende ovyo, twende mwana. Hiyo Biblia nimekwambia ngapi? Qur'ani 43:33.
Inasema 42 Qur'an 33, kama akitaka
Hey. Naam. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani sasa inasema kama Mwenyezi Mungu akitaka anatuliza pepo.
hutuliza upepo, nayo hayo majahazi husimama tutwe juu yake.
Naam. Ndiyo. Ehe.
Kwa yakini katika haya
Asante. Kwa hivyo ndani ya Qur'ani inasema Mwenyezi Mungu akitaka anatuliza upepo na upepo unasimama tutwe tutwe. Na ndani ya Biblia tumeona Yesu akisimamisha nini?
upepo.
Sasa kama wewe hujavaa miwani ya mbao utasema Yesu ni nani hapo unaposoma hivi? Unless umevaa miwani ya mbao ndio unaweza kataa. Naona Shehe Yusufu mpaka anashika kidevu anasema lo, hapa kimeumana. Mwalimu wangu 5:25 21 Yohana, Biblia inasemaje?
Naam. Yohana 5
21. Twende haraka.
Biblia inasema,
Na iseme
maana Kama Baba awafufuavyo wafu
Yesu anasema kama vile Baba awafufuavyo wafu na kuwahuisha, yani kuwarudisha hai.
na kuwahuisha, vivyo hivyo na Mwana awahuisha wale awatakao.
Bwana Yesu asifiwe. Maana hamna, ni yeye mwenyewe. Kama vile Baba awafufuavyo. Na mwalimu wangu wa kwanza akafundisha akasema hata huyo Baba ni nani? Mwalimu, enda haraka, Yohana 14:7. Maana ukifikiri Baba ni tofauti na Yesu umenoa sana. Twende 14:7 kitabu cha Yohana. Yesu anasema kama vile Baba awafufuavyo wafu ndivyo na Mwana anavyofanya, maana ni hali moja, ni yeye mwenyewe. 14:7 kitabu cha Yohana.
Kama mngalinijua mimi,
Yesu anasema, anaambia mfano leo hivi Waislamu, kama wangalimjua Yesu,
mngamjua na Baba.
wangali, wakati walikuwa wanazungumza na wanafunzi, anawaambia mungalimjua na Baba.
Tangu sasa mnamjua, tena mmemuona.
Tena swali mwalimu wangu kidogo, walikuwa wameona nani?
Yesu
Kulingana na msemo wa Yesu, wameona nani?
Baba.
Ndio nasema anileze, umevaa miwani ya mbao na hutaki kukubali. Nashukuru sana mwenyekiti, singependa kudhulumu time.
Haya.
Kwa hivyo amani ya Bwana iwe pamoja nanyi.
Naye pia Mwalimu Anthony kwa ajili ya kuweza kujibu kulingana na vile ambavyo sisi Wakristo tunavyoamini, amejaribu kuweza kujibu. Kwa hivyo vile vile na Sheikh Ramadhan anasema subiri tusubiri, sijui okay, wacha tumpatie dakika zake, dakika ambazo ni 10 pia tusikize upande wa Kiislamu. Naona ya Sheikh Yusufu, mzee anaitwa mzee wa kazi, mzee wa kazi anasmile tu pole pole, tusikie naye ana yapi. Shehe, kuna hapo, unajua wewe ni mzee. Sawa, za kwako dakika 10. Vile vile mwalimu Shehe Yusufu, chunga lori kidogo, ajue ni mzee, sije ikapita naye huko.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu azza wa jalla, Mwenyezi Mungu ambaye ni muweza asiyewezwa, ni mshindi asiyeshindwa, ni mkubwa na haonekani, tukimtakia rehema na amani mtukufu wa daraja, mbora wa viumbe, kiongozi wa umma, naye si mwingine ni mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu kiimani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na ndugu zangu kibinadamu, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Ama kweli ni kichekesho, mtu anaweza akacheka tu hata kama hataki kucheka. Ndugu yangu nampenda sana, lakini amesimama hajajua anafundisha nini, maana hakuwa tayari. Yesu hawezi kuwa Mungu leo, kesho, kesho kutwa, hata milele, maana hata harufu ya uungu hana. Kwa taarifa ifuatayo 5:30 Yohana, nipe habari.
5:30 kitabu cha Yohana nasema,
Anasema eti Mungu akifufua naye anafufua. Sikiliza kazi, anafufua vipi?
mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo, na hukumu yangu ni ya haki, kwa sababu siyatafuti mapenzi yangu mimi,
Mimi Yesu. Kwa nini? Ndio, ndio, na kwa nini? Mapenzi ya nani anataka?
bali mapenzi yake aliyenipeleka, yaani aliyenituma Mwenyezi Mungu.
Nani? Ambaye ndio nani? Hiyo nimefuta. Kwa hiyo Yesu ukiona anafanya jambo katumwa na Mungu, sio yeye. Hiyo nimezika. Unacheza na nini? Niko nakungoja tu. Akasema eti Yesu kafanya mengi, kafanya mengi kwa sababu ya hii Matendo 2:22 nazuka
Matendo 2:22.
awe Mungu Yesu. We.
2:22, na hii mdogo amenyonga hii bwana.
Nilikuwa hoa kidogo hapo.
Inasema hivi: enyi waume wa Israeli,
Ongeza huko huko maiki, ongeza pale, tunakohoa sana.
enyi
Nipe mwanangu nini?
inasema hivi: enyi waume wa Israeli, Sikilizeni maneno haya.
Ndio. Gani?
Yesu wa Nazareti,
Yesu wa Nazareti ni kweli?
mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono
Mtu ni kweli? Ni kweli? Ndio. Mungu mkono wake mazoto.
kati yenu.
Wewe, Mungu ni mfanyakazi ndani ya Yesu, si Yesu. Hiyo nimefuta. Wewe mtoto upo mwanangu?
Nipo
Luka 1:31.
Luka 1:31.
Nishasimama mimi baba mwenye unacheza mpaka mwenyekiti anafurahi.
Masiara inasema hivi 1:31, sio?
Ndio, ndio, safi.
Inasema nimefika hapo, tazama, utachukua mimba
Huyu ni Mariamu anaambiwa atachukua mimba. Wewe una bibi, kila mtu hapa ako na bibi, na kawaida wanawake ndio huchukua mimba, na mwanamume mwanamke ndio Mariamu ni mwanamke, atachukua mimba afanyeje?
na kuzaa mtoto mwanamume,
Atazaa mtoto. Kumbe huyu Mungu wa Kristo kwanza alikuwa mimba, pili akawa mtoto, kisha
na jina lake utamwita Yesu.
sasa Mungu anapewa jina na mama, alafu mama akaumbwa na nani? Hivi mjiulize saa zingine, kwa nini Isaya 44:24?
Isaya
Hawezi kuwa Mungu Yesu.
44:24 inasema hivi, Bwana, yani Mwenyezi Mungu mkombozi wako, yeye aliyekuumba tumboni,
Ndio. Kwa hiyo Yesu kaumbwa na Mungu tumboni mwa Mariamu.
ndiyo
Alipozaliwa akaitwa mtoto, kavishwa nguo za kitoto, akakamilisha desturi ya wanaume, akawa mwanaume kamili.
atakula kisu.
Mpaka yule mchungaji anasema yes, ni kweli. Kisu si mchezo. Wewe. Mwanangu upo.
Baba, nipo.
Akakorofisha 5:17 Qur'ani.
5:17 kitabu ni cha Qur'ani.
Nini? Nipe habari.
Bismillahi Rahmani Rahim.
Ndio.
5 aya yake ni 17.
Safi.
Kwa wale wenye kuandika, Bismillahi Rahmani Rahim. Kwa yakini wamekwisha kufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi bin Maryam.
Ndio. Isa teremka.
Sema, ni nani atakayemiliki, yani kuzuilia chochote mbele ya Mwenyezi Mungu, kama yeye angetaka kumwangamiza Masihi mtoto wa Mariamu
Ndio. Kwanza angemwangamiza Isa mwana wa Mariamu na mama yake.
na mama yake na vyote vilivyomo katika ardhi?
Naye angezuia.
Hakuna.
We vipi bwana? Alafu kakorofisha, katoa Yohana 14:8, kasema oh, sijui umemwona baba huyo ni huyo jamaa yule ambaye hakuwa na imani. Lakini umesahau kitu kimoja, 14:27 Yohana. Mbona ukwenda hapo kama ulikuwa mkweli?
Yohana 14:27.
Twende mwanangu.
Nimefika hapo, inasema hivi, mwalimu wangu, amani na waachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi, sivyo kama ulimwengu utoavyo.
Nini? Ndio. Kwa nini?
Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na uoga.
Nyinyi msio na uoga. Kwa nini?
Mlisikia kwamba mimi naliwaambia, naenda zangu tena naja kwenu.
Twende.
Kama mngalinipenda mngalifurahi,
Hao hawampendi Yesu.
kwa sababu naenda kwa Mungu.
Naenda kwa Mungu.
Kwa Baba, kwa kuwa kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Baba ndio bosi. Sasa Yesu kama ni mtoto mdogo atakuwaje bosi kuliko baba yake? Wewe vipi? Yaani mtoto wako wewe mkubwa kuliko wewe. Inatisha hii. Mwanangu upo eh?
Baba, nipo.
Sasa katembea tembea hapa. Waraka wa kwanza wa Yohana 5 akasoma 8, alivyo mjanja, yaani anatia magugu ndani ya uwanja hapa, tunafuta peupe.
Inasema hivi 5, tuanze hapa 8.
Anza 8.
Inasema, kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni,
Huyu katambia hivi, kumbe Qur'ani inasema kweli hawa wana miungu tatu kama kona za sambusa. Unalia, sijakubatiza mie.
Baba na Neno na Roho Mtakatifu.
Baba, Neno, Kumbe watatu, ulikuwa unaficha Mungu mwingine kwa kona ya dunia wewe. Alafu alivyo mjanja, hawa ni watatu huko juu.
9 inasema kisha wako watatu washuhudiao duniani,
9. Wapi? We mchungaji, uko duniani, uko mbinguni? Duniani. Wako wangapi?
watatu, Roho na maji.
Moja, Roho, maji, eti
Ndio maana wakatuletea maji hapa. Mimi sinywi haya, kama ndo haya sinywi. Inaendelea inasema na damu, na watatu hawa hupatana kwa habari moja, tukipokea ushuhuda wa wanadamu.
ndio, na damu. Ndio, kumbe kuna watatu juu, kuna watatu chini, au si ni sita? Si ungesema wako wengi tu. Alafu na msingi Yesu bure mwanangu. Wewe hey. 3:17 Yohana 17:3.
17:3 Yohana anasema na uzima wa milele ndio huu,
Sikiliza maneno ya Yesu matamu.
wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ndio. Mtuma aliyetumwa na Mungu tumwiteje? Waebrania 3.
1 inasema ndugu watakatifu, ndugu watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana
Twende mwanangu. Nini? Safi. Utafuta sana Korani mwaka huu. Na sana nani?
Mtume, Mtume, Mtume Yesu.
Rudia tena, rudia tena, endelea. Yesu. Kumbe Yesu ni mtume, alafu nampa uungu kwa mgongo wa nyuma. We. Alafu na huyu Paulo alikuwa ni mjanja. Tunarudia tena, inataka kuiona hii Timotheo 2:5 wa kwanza.
2:5 Timotheo wa kwanza nasema kwa sababu Mungu ni mmoja
Kumbe Mungu ni mmoja kama ilivyosema Qur'ani, sio Yesu.
na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu,
Ndio. Nini? Yesu, Yesu, Yesu Kristo.
mwanadamu, mwanadamu Kristo.
Halas. Ni mwanadamu. 19:4 yo Mathayo.
19:4 kitabu cha Mathayo. Je, hamkusoma?
Nini? Wewe hujasoma kwani?
Je, hamkusoma? Yeye aliyewaumba mwanzo,
Aliyeumba mwanzo, kumbe kuna muumbaji wa kwanza.
aliyewaumba mwanzo alimuumba mtu mume
Nani? Yesu ni mwanaume na mama yake ni mwanamke.
na mtu mke. Takbir.
Allahu Akbar. Wameumbwa mwanzo. Alafu akasema eti neno. Hivi neno linaweza kuwa mbele ya mzungumzaji hata wewe.
Haya.
Imeisha eh?
Imeisha kabisa mzee wangu.
Asante, una bahati.
Ndio maana.
Nilikuwa napita ingine.
Haya, mimi hapa ni wenyekiti tu. Ninyi ambao mko pale ni wasikilizaji, na hapa tuko na walimu, tumesikiza pande zote mbili. Kwa hivyo hebu tuweze kujua ya kwamba kweli mmekuja kutazama tu ama mko na kitu mnapata na mko tayari kuweza kuuliza maswali. Kwa hivyo katika hali hii vile tulivyo, tulisema ya kwamba huu ni mkutano wa amani. Na mimi kuna watu wengine wanapoangalia vile tulivyo wanashangaa, hii imekuwaje? Tumlikuwa mnatarajia tungekuwa kuna praise and worship, kuruka, kufanya nini na nini, lakini hii ni debate ambao ni Wakristo tumekubaliana Waislamu ya kwamba tuje hapa tusemezane kuhusu imani hizi mbili, na kisha tumesikia, tumeona vile ambavyo Waislamu wanavyosoma Biblia yetu na pia tunavyosoma Biblia nasi na Qur'ani yao jinsi ambavyo ilivyo. Kwa hivyo katika awamu hii ni ya maswali, mimi sitaki nichukue muda mwingi, na tunapeana upande wa Waislamu sababu sisi ndio tulia ama Wakristo ndio walioanza ya kwamba waweze kuuliza swali, kisha swali litaweza kujibiwa na upande wa Kikristo dakika 5, pia litajibiwa upande wao, kisha turudi pia katika upande wa Kristo waulize swali vivyo hivyo, mwishowe tutaweza kusonga mbele. Kwa hivyo hebu tuone kwa ishara ya mkono, kando na walimu, kama wenda ikawa pale Kunaweza kuwa na Muislamu yoyote ambaye anafuatilia na yuko na swali la kuweza kuuliza. Iwapo kuna Muislamu yoyote kwa ishara ya mkono angependa kuuliza swali, kumbuka swali liwe ndani ya mada, ndani ya mada. Hebu nione kwa ishara ya mkono. Muislamu? Aya, sababu hapa ni Yerusalemu, nimeona watu wa Ingo wakicheza amataika Yesu kakira hapa na vilemba, nikaona hapa ni Yerusalemu. Kwa hivyo hebu tusikize sehemu za Saudi Arabia. Sheikh Ramadhani, naona umeona ndugu zangu waki, anyway, kumbuka ni mada, tusiende huko sana. Kwa hivyo itakuwa ni mada ya siku nyingine. Karibu sana.
Naam, shukran sana mwenyekiti kwa fursa hii ya kuweza kuwauliza swali wa Kristo kutokana na mada ambayo wamewasilisha hapa uwanjani wakitetea kwamba Yesu ni Mungu, lakini nimestaajabu eneo lote la Kangemi hapa hakuna msikiti, mpaka mtu aende Kibagare, sijui aende Kawangware ama aende huko Westlands. Lakini ndugu zetu hawa ambao nasema wako na vilema, mimi naona hawa ni wazuri sana hawa. Hawa wakipeana ili kanisa tunabadilisha na kuwa msikiti, wote tunawasilimisha na wanakuwa Waislamu wazuri sana. Ndugu zangu, mbarikiwe sana, mnavaa mavazi ambayo yamesifiwa. 16:4 kitabu cha Walawi. Nyinyi mnavaa suti na tai.
16.
Sikiliza Biblia inasemaje? 16:4 Walawi.
Nishafika.
Ndiyo.
Inasema ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani,
Naam. Kama yule mzee ama Ramadhani, ndiyo.
atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake, atafungwa ule mshipi wa kitani, naye ataivaa ile kofia ya kitani.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Hayo
Ndiyo. Mavazi matakatifu. Niacheni kuvaa tai, mvae kanzu. Sasa swali ni je, Qur'ani 2255 Mwenyezi Mungu la ta'khudhuhu sinatun wala naum, kumsinzia, kumshiki wala kulala. Je, huyu aliyelala katika boti ni Mungu alilala au ni mwanadamu? Swali, aliyelala kwenye boti kulingana na Mathayo 8:23 ni Mwenyezi Mungu au ni mwanadamu?
Haya, mimi sisemi kitu. Tumesikia swali hili kwa kweli, iwapo umefuatilia vizuri mada ni juu ya Yesu ni nani. Swali hili limeenda shule. Hebu tuweze kusikia. Dakika 5 linajibiwa na upande wa Kristo. Naona mwalimu Anthony Gashimiri, naona ana smile tu pole pole, sijui kama ni mswaki ama ni nini, aliyelala kwenye boat wakati huo, kwamba ni Yesu ama ni Mungu.
Nashukuru sana maana kila wakati mwalimu Ramadhani Kuli anampenda, kuna shaka akielewa kama ni Mungu basi atapatizwa. Nashukuru sana maana ndio shaka anayo. Lakini kwanza na nianzie mahali alibipupipu alafu akachomoka. Nilimuona 16:23 Walawi. Ati yeye naona mnavaa kanzu inasifiwa wapi? 16 22:23.
Inasema
Kanzu kweli nakupaka ndani ya Biblia. Mbona nafasi nzuri, twende.
na yule mbuzi 23.
16:23 Walawi.
Na Haruni ataingia katika hema ya kukutania, naye atavua mavazi yake ya kitani aliyoyavaa alipoingia katika patakatifu, atayaacha humo.
Kweli. Safi. Naam. Hayo mavazi ni matakatifu. Ukitoka ndani ya hekalu ufanye nini? Nani aliwaambia watembee naye hapa Kangemi?
Uache humo.
Chanja huo. Lakini kwa sababu wamevaa mpaka Kangemi 16:81 Qur'ani. Mbona wakavaa? Wacha niwajibu na Qur'ani 16:81. Mbona wamevaa hii kanzu mpaka Kangemi? Qur'ani inanipa jibu. 16:81. Mwanangu mkono wa paka.
16:81 Qur'ani
Inasemaje?
inasema, na Mwenyezi Mungu katika vitu alivyoviumba amekufanyieni vitu viletavyo kivuli, na amekufanyieni maskani katika milima, na amekufanyieni kanzu
Naam. Naam. Kweli. Teremka mwanangu. Na amewafanyia kanzu hawa nini na nini?
zinazokukingeni na joto na baridi.
Sasa hii nafikiri ni juu baridi wanasikiaga wanafaa. Hizi takatifu ni juu ya baridi, hakuna lolote hapa.
Narudi kwa swali lake. Ati kanzu kanzu. Waislamu wananienjoy sana. Akauliza swali lake, huyu alilala chomboni ni Mungu ama ni mwanadamu? Ukweli wa mwanangu, walimu wanaofundisha shuleni wako na kibarua. Twende siku 2:9 kwa Kolosai. Narudia. Wakolosai 2:9. Nani huyu aliyelala chomboni? Twende haraka mwanangu.
Inasema, maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu.
Naam. Kwa
Maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili.
naam. Kweli. Huyu aliyelala chomboni ni Mungu aliyejimidhirisha kwa mwanadamu kwa jinsi ya nini?
Ya kimwili.
Ndio sababu alifanyaje?
Alilala na mwili
Maana ako na mwili, na mwili wa mwanadamu ukichoka sana utafanyaje?
utalala.
Unasinzia, unalala. Ati huyu aliyelala chomboni ni nani? Ni Mungu aliye sura ya nani? Ya mwanadamu. Ndio maana yake 9:10 Kumbukumbu la Taurati. Naendelea kudhihirisha ni Mungu. 9:10 Kumbukumbu la Taurati. Mwanangu twende haraka. Taurati 9:10.
Inasema, na habari ya hayo yote,
Naam. Naam. Kumbukumbu la Taurati sura yake ya 9 aya ni ya 10.
samahani, nilikuwa hiyo inasema,
Naam. Anaanza pata hapa kwa marhuni hatujaelewa. Twende mwanangu.
Bwana akanipa zile mbao mbili za mawe zimeandikwa kwa kidole cha Mungu, na juu yake yameandikwa maneno mfano wa yote aliyo
Naam. Zilizo Naam. Asante. Kwa hivyo Mungu, enda 14 15 haraka kitabu cha Yohana. Kwa hivyo Musa anatupa taarifa hivi, mlima Sinai akapewa mbao mbili za mawe zimeandikwa sheria 10 na chanda cha Mungu mwenyewe. Kwa hivyo sheria 10 ni za nani?
za Mungu.
Ni za Mungu. Yesu anasemaje? 14 15.
Mkinipenda
Hata Waislamu hawa kama wanampenda Yesu,
mtazishika amri zangu zake.
Yesu anasema amri ni za nani? Kumbe nani alipea Musa amri mlimani?
Yesu.
Kuna mwanadamu hata mtume yote amewahi dai amri ni zake, ili Yesu akawa mwanadamu kama hao. Ati Yesu ni mtume. Yesu ni yote 3:11 ngapi? Waefeso, Wakolosai.
Wakolosai.
Yaani hamna. Yesu akitaka kuwa mwanadamu anaweza, akitaka Mungu ndiye mwenyewe haswa, hakuna mahali unamweza akatoshea peke yake. Twende mwanangu.
Hapo hapana Myunani wala Myahudi, kutahiriwa wala kutotahiriwa, mgeni wala mshenzi, mtumwa wala muungwana, bali Kristo ni yote na katika yote.
Wala teremka. Naam. Ndiyo. Naam. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukimtafuta kwa mwanadamu, umbo alilo nalo ni la nani? La mwanadamu.
Mwanadamu.
Ukirudi katika Mungu, yeye mwenyewe ndiye Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukiabudu Mungu anaweza simama, acha niachie hapo. Anaweza semekana. Kwa hivyo Yesu hakika ni nani mwalimu mwenza? Ni Mungu mwenyewe. 17 anzia 13, sijui kama dakika itakubali. Luka.
Aya,
Najua
hapo ndipo
hakimu akiinua kidude hiki anaweza ongemea mezani ukaingia kuchonga viazi ndani. Wacha nitii.
Naam, heri kutii kuliko udhalimu kweli. Asante sana Mwalimu Anthony kwa ajili ya kujaribu kuweza kujibu ama kujibu swali hilo kwa mtazamo ama kwa mjibu wa imani ya Kikristo. Vile vile, hebu tuweze kusikiza dakika hizo tena tano, tuone naona Sheikh Ramadhani anakuja aweze kutueleza ya kwamba je, ameridhika na kile ambacho Mwalimu Kashmir ameweza kujibu ama vipi? Za kwako dakika 5, shehe wangu, sanitize hiyo ndio.
Huyu mzee ataharibu maiki bwana. Tangu tumeingia tuna sanitize tu na hatujatoka hapa bwana. Tume sanitize ya kutosha. Haya. Sasa mimi sijaridhika kwa sababu moja, kaja kufundisha hapa eti aliyesinzia aliyelala, tena sio kusinzia tu. Hebu Marko 4:37.
Inasema huyo hatari.
Ndiyo. Andika hiyo, anasema hii mpya.
Ikatokea dhoruba kuu.
Ndiyo.
Vipi huku?
Hiyo maiki hiyo mnanyonga sana.
Ikatokea dhoruba kuu na upepo, mawimbi yakapiga chombo kikajaa maji,
Ndiyo, ndiyo, chombo kikajaa maji.
naye mwenyewe alikuwa hapo katika shetri
Huyo Yesu alikuwa kwenye shetri. Kama hujui shetri, uje nikufundishe. Alikuwa amefanyaje?
amelala juu ya kilo.
Ndiyo, ya mto. Alikuwa na pilo. Yaani Yesu mpaka pilo alikuwa anabeba kwa sababu alikuwa anachapa usingizi kweli kweli.
Anabeba.
Sasa sikuridhika kwa sababu Mwenyezi Mungu hasinzii wala halali. Qur'ani 2:255 imeshatuambia. Bado usiende huko. Nifungulie kitabu cha Zaburi 121 mstari wake ni wa 4.
Ni shafi.
Tuwafanyie operation.
Wanafuta maandiko
Operation funga kanisa inafanyika.
Inasema hivi,
Na anayetaka kusilimu anione, ni free of charge. Ndio.
naam,
Inaanza kwa naam.
hatasinzia wala hatalala usingizi,
Hatasinzia wala hatalala usingizi.
yeye aliye mlinzi wa Israeli.
Yaani nani?
Bwana ndiye mlinzi
Bwana ndilo jina lako. Hata usingizi bwana.
Sasa akilala watu wakipita wajuaje?
Sasa wewe nikakuuliza, hivi Mungu sasa analala saa 8, saa 8, wewe huna sapa, unaenda kuomba Mungu, Mungu wangu, na yeye amelala juu ya shetri, ameekelea pilo, anapiga usingizi. Akasema Wakolosai 3:11 eti Yesu wewe ni yote ndani ya yote, katika yote. Nyinyi mnapoteza watu. Ndio maana mkiambia Wakristo wale ambao hawataki kusoma Biblia vizuri, Yesu ni Mungu, ndiyo.
Ndio.
Alikufa, ndiyo.
Ndio.
Alifufuka, ndiyo.
Ndio.
Alikula sambusa, ndiyo. Baba, soma hiyo 3:11, kitabu ni cha Wakolosai.
Ngapi? 11. Inasema hapo hapana Myunani wala Myahudi, kutahiriwa wala kutokutahiriwa.
Ndiyo. Ehe. Tulia tulia baba. Eti hapa hakuna Myahudi wala Myunani, kutahiriwa wala kutotahiriwa.
Katudanganya.
2:21 Luka.
Ngumi lazima iondolewe.
Wewe.
Inasema hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri,
Ndiyo. Za kumfanyaje? Yesu akafanyaje?
aliitwa jina lake Yesu.
Kumbe Yesu kwanza katahiriwa, kapewa jina. Mnasema eti hakuna kutahiriwa ama kutotahiriwa. Uongo. Endelea baba kule.
Kule kwingine. Turudi huko huko.
Turudi huko huko. Hey.
Wakolosai.
Ndiyo, 3:11.
3:11 Wakolosai inasema
Ndiyo. Naam.
kutotahiriwa wala kutotahiriwa, mgeni wala mshenzi,
Mgeni wala mshenzi, Kumbe kuna mtumwa, kuna muungwana,
mtumwa wala muungwana, bali Kristo ni yote.
Kristo Yaani subiri, haya yote ambayo tunaambiwa Yesu ni yote, Hebu rudi hapo juu, ni yapi hayo?
Wapi?
Hayo yaliyotajwa hapo.
Oh, hapa Haya, ya kwanza Uyahudi, Myunani, kutokutahiriwa,
Kumbe Kristo Myahudi, alafu ni Myunani, Kumbe Yesu tunajua hajatahiriwa, alafu Yesu ni mgeni, Yesu tena ati ni mshenzi, Yesu ni mtumwa, tena ni muungwana.
mgeni wala mshenzi, tena mtumwa, tena muungwana, Ndiyo, bali Kristo ni yote.
Haya yote, mshenzi, nini, takataka yote, hawa wanasema Yesu ambao ni Mungu wao ni yote pu. Nyinyi
Na kama aliolewa juu, unajuaje?
Baba, tunarudi pale pale.
Yote. Ni wacheni bwana.
Baba, 2:5 Timotheo wa kwanza
2:5. Ndio maana nishafikaga huko kitambo. Inasema kwa sababu Mungu ni mmoja
Nini? Na tunaambiwa qul huwa Allahu ahad. Ndio.
Na mpatanishi kati ya Mungu Na mpatanishi kati ya Mungu Na wanadamu Ni mmoja.
Na nani? Na nani? Ni nani? Nani?
Mwanadamu.
Rudia.
Mwanadamu.
Rudia.
Mwanadamu.
Nani?
Kristo.
Yesu.
Yesu
Haya, asante sana Shehe Yusufu, unalia unanyongwa sauti, ila ninaona labda hujapewa maji, lakini sauti ukiwa kanisani ndio sauti kwa microphone hii haikusumbui sana. So unaona hapa. Kwa hivyo anyway, mimi ni mwenyekiti tu ni kusema labda atatafutiwa ya chai kidogo. Wajua ni mzee pia, ni vizuri tuweze kuelewa chai ya wazee pia, naamini viongozi wangu. Anyway, kwa hivyo tumeweza kusikiza swali limeulizwa upande wa Kiislamu, limejibiwa na Mkristo, kisha tena Mkristo, kisha tena Muislamu ameweza kujibu. Kwa hivyo awamu hii sasa, kama sijakosea, tunaenda katika upande wa Wakristo. Tusikie ya kwamba je, ulikuwa unafuatilia? Kumbuka mada Yesu, uungu wa Yesu. Hebu nione kwa upande wa umati kama kuna yeyote yule ambaye ana swali ambayo ni Mkristo, swali ndani ya mada. Kuna yeyote yule ambaye yuko na swali ambayo liko ndani ya mada ambayo ni Mkristo? Kwani ninyi ni kuangalia tu na kuchungulia, kukaa mbali tafadhali. Wajua mkutano mzuri ni ule ambao unapofuatilia unauliza swali. Hebu nione mkono. Kama kuna mkono? Hakuna. Kwa hivyo kama hakuna, wacha tuweze kuwapisha tu walimu. Naona mkutano wa watu wa Kangemi ni walimu ndio wanafundisha, walimu ndio wanasoma, walimu ndio wanajibu, walimu ndio watafunga. Anyway, labda tutaangalia kesho. Hebu niangalie swali upande wa Kikristo. Nampisha mwalimu sababu naona wenzetu bado wanafikiria fikiria. Uliza swali dakika moja.
Dakika moja nyingi. 5:82 niulize swali.
Qur'ani
Qur'ani 5:82.
inasema na lao,
Ndio. Soma vizuri. 5:82.
Qur'ani 5:82, na lao wangalimwamini Mwenyezi Mungu.
Ndio.
80 81.
82.
Oh, sorry.
Nina hakika.
Hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu.
Ndio. Wacha kusoma kwa slow motion, naomba tu usome. Ukipata full stop ndio usimame.
Sawa.
Sawa, soma sasa.
Hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mshiriki wasiokuwa na kitabu, na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Ndio. Mshirikina wasiokuwa na kitabu. Ndio. Sisi hayo.
Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyuoni na wachao Mungu, na kwa sababu wao Wakristo hawatabakari wakijua haki huifuata.
Ndio. Hawatakabari wakijua haki huifuata. Qur'ani inasema hivi, hakika utawaona walio maadui kwa Waislamu ni watu wawili, wa kwanza ni Myahudi, wa pili ni mshirikina asiyekuwa na kitabu. Qur'ani yenyewe inazidi kusema, na utaona ambao ni marafiki kwa Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo, kwa mambo mawili, kwa sababu wao wa miongoni wao kuna wanavioni. Sawa mwalimu, eh?
Naam.
Na wao Wakristo ni wachaji Mungu. Tatu, wakijua haki huifuata na watakabari. Swali, Wakristo tumesikia hapa katika viwanja, wao wanasema Yesu ni Mungu kwa mujibu wa vitabu na imani yao. Swali, ikiwa Qur'ani imetambua Wakristo ni wachaji Mungu, huyu Mungu mmesikia wakitangaza hapa ni nani? Ndio swali.
Haya, ninaona haya ni maswali ambayo yameenda sio tu shule, bali maswali ambayo yameenda university. Hebu tusikie, naona Shehe Ramadhan anakuja mdogo mdogo kitaratibu na maski yake polepole, ajua yeye ni mweupe na ako na black. Hebu maski yako tafadhali, iwapo umesimama karibu na wenzako, weka maski kidogo ili kwamba tusifungiwe mkutano leo, kesho watu wasirudi hapa. Hebu kwa hivyo Shehe, karibu sana ujibu swali.
Alafu mwenyekiti hujavaa maski na unaamrisha watu wavae maski.
Haya, lakini uzuri Yesu hajaamrisha watu wavae maski, isipokuwa akaamrisha watu wavae kanzu. Kwa mujibu wa Luka 3:11 anasema mvae kanzu. Sasa ndugu zangu, lakini ni vizuri kutii sheria na masharti ama kanuni za nchi. Ikiwa Wizara ya Afya imesema tuvae maski, wewe vaa maski, usiangalie kama unasaidia serikali, ni kwa ajili ya afya yako mwenyewe. Hata kama hakuna corona, kuna vumbi, kuna nini. Baba huyu ametoa andiko kwamba Wakristo ni wachaji Mungu, na hapa wanafundisha kwamba Yesu ni Mungu.
Naam.
Labda Qur'ani inawasapoti eti wanamcha Yesu. Hapana. Hebu kwanza nisomee Marko 2:28 tusikilize Yesu maamrisho yake ni yapi?
2:28 inasema,
Ndiyo, sikilizeni vizuri nyinyi. Ndiyo.
huyu mtoto mjanja.
Yaani anaunganisha. We Tito wewe, Sijui ndo 2:13 soma.
Inasema 2:28 Marko inasema mimi mwalimu wangu ndio nishafika.
Soma.
Mbona kwani haina?
Hujafika bado baba. Marko
12 bwana, sio 2.
12:28. So
Inasema na mmoja wapo waandishi akafika,
mmoja wapo waandishi akafika.
akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vyema.
Ndiyo. Yesu aliwajibu vema, maana pia naye alikuwa anauliza maswali tu, vile huyu pasta akaniuliza swali, Yesu naye akaulizwa swali, akajibu vema.
Akamuuliza, katika amri zote
Nini? Katika amri zote.
ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akajibu, ya kwanza ndiyo hii,
Mimi Yesu ndo ananisaidia kujibu. Ndiyo.
sikia e Israeli,
Nawe sikiliza ewe Mkenya, eh? Endelea.
Bwana Mungu wetu,
Bwana Mungu wetu,
Bwana Mungu wetu,
Bwana Mungu wetu, pamoja na Yesu ndani yake
pamoja na Kashmiri ni Bwana mmoja.
ni mmoja tu.
Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wake wote
Nawe mpende Bwana Mungu wako. Yesu anaongea hapa duniani, anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote.
wote, kwa roho yako yote, na kwa akili zako zote, na kwa nguvu zako zote.
Ndiyo, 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 zote. Sasa baba huyo ndiye ambaye sio Kristo. Hebu kwa mfano nisomee 3:132, nafikiri 3:131, uniangalilia hapo katika Qur'an.
Qur'ani
Ndiyo, sio wote wako sawa bwana, wengine ni wachaji Mungu, wanamcha Mwenyezi Mungu yule wa juu ambaye wanafuata mafundisho ya Yesu.
inasema
Ndiyo.
naogopeni moto.
Hiyo ngapi nasoma?
31.
30 inasemaje?
Na mtiini Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu na mtume, ili mpate kurehemewa
Na mtiini nani? Ndiyo. Inatakiwa mumtii Mwenyezi Mungu alafu na mtume ndio mpate kurehemewa.
na mtume.
Sasa Wakristo sio wote ambao ni wabishi kama nyinyi. Nyinyi bado hamjaiona haki kwa sababu mnabisha. Nyinyi si wacha Mungu nyinyi. Mngekuwa wacha Mungu mngeona haki. 3:19 Qur'ani soma.
3:19 Qur'ani inasema dini
Soma kwa kichwa. Ndiyo. Soma kwa kichwa. Bila shaka.
bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ndiyo. Ni Uislamu. Kwa hivyo hawa wakiona haki hufanya nini?
Huifuata
Huifuata. Wanafuata dini gani?
Uislamu.
Sasa nyinyi bado nyinyi si wacha Mungu.
Wasilimisha hawa, si amesema yeye amekubali.
Nyinyi, mwenyekiti sema ashhadu. Baba.
Na sema mwanangu,
Yesu akapanda mlimani. Hebu tumsikilize pale kitabu 6:12 kitabu cha Marko, sio eh?
6 6 6:12 Luka
Luka 6:12. Maana mambo ya mkoroini tena.
bwana, mpaka maandiko siku hizi inatoka. Inasema ikawa siku zile aliondoka, siku zile aliondoka akaenda mlimani
Ndiyo. Ikawa siku zile huyu ambaye mnasema tumwabudu, siku zile za uhai wake alipokuwa hapa duniani, aliondoka akaenda mlimani ili kufanya nini?
ili kuomba, akakesha
Ndiyo, katika
usiku kucha kumuomba Mungu.
Mungu. Kama Yesu alikuwa anamwomba Mungu, inatakiwa nyinyi mumche Mungu huyo. Hapa ukiuliza Wakristo wote walioko hapa watakwambia, ukiwauliza je, wangapi wanasema Yesu ni Mungu, utaona wachache tu.
Haya.
Hata mwenyekiti hawezi nyosha.
Ningependa bila kupoteza wakati, sababu kilicho na mwanzo kikosi kuwa na mwisho. Sio kwamba tumemaliza mkutano wetu, lakini kwa sababu ya ndugu zetu naamini wanataka kwenda kuswali, na kwa sababu kuna uhuru wa kuweza kutii au maamuzi na imani ya mtu, ningependa kuweza kuambia kwamba wanapojiandaa kuja kusema wasia wao wa mwisho, tafadhali Wakristo tusiondoke, tuweze kubaki, tuweze kusemezana. Kwa hivyo wakati huu ningependa kuweza kumwita mwalimu ama kumpisha mwalimu wa Kiislamu aweze kusema jambo ama usia wake jioni hii ya leo, ikiwa ni siku ya kwanza ya mkutano wetu. Kisha baadaye tutaweza kufululiza sisi Wakristo tuweze kumalizia. Sijui ni Shehe Ramadhani ama Shehe Yusufu wanajaribu kuweza kusemezana, yupo atakayeweza kusema nasaha ya siku ya leo, observation tunasema, na pia kama kuna mawaidha ambayo angependa kuweza kusema kwa ajili ya mkutano wa siku ya leo itakuwa ni bora, ndipo tuweze kuendelea. Karibu sana Shehe, microphone hii hapa.
Mwenyekiti, shukran sana kwa kunipa fursa nyingine ya kuweza kusema mawili matatu kabla ya kutawanyika. Kwanza niseme jambo hili la kujadiliana huwa ni maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Hatuwezi kujadiliana kichwa kichwa bila idhini ya Mwenyezi Mungu, na sisi kama Waislamu tumeamrishwa katika Qur'ani. Ukisoma katika Qur'ani katika sura ya 16 aya 125, Mwenyezi Mungu anasema, waite watu katika njia ya Mola wako kwa hekima na mawaidha mema, kisha ujadiliane nao kwa namna iliyo bora. Kwa hivyo mjadala ni jambo ambalo limetajwa ndani ya Qur'an. Kwa hivyo na sisi Waislamu tunaliunga mkono 100%. Na vile vile kitabu cha Biblia kama alivyosema mwalimu Mkristo alipokuwa anaanza akasema eti Mwenyezi Mungu ndiye wa kwanza kusema haya. Sasa sijui kama ndio ile ya baba haya. Haya, sasa vyovyote vile itakavyokuwa, lakini maandiko yanasema haya, njooni basi tusemezane. Kwa hivyo kusemezana ni vizuri na kuna faida nyingi, ndio maana tukaambiwa katika kusemezana Mwenyezi Mungu atatufutia madhambi, japokuwa atakuwa mekundu kama damu, itakuwa safi kama sufu. Kwa hivyo ndugu zangu ambao ni Wakristo na wale ambao ni Waislamu, ni vizuri kusemezana mara kwa mara, hasa katika mambo ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa tunaweza kuunganika kwa mambo kama vile mpira, Mkristo na Muislamu wanakuwa timu moja. Mimi ni Manchester, mimi si Arsenal, hawapigani, wamekuwa wameungana vizuri. Wengine wanaungana kwa siasa. Basi ni vizuri pia tuungane kwa ajili ya kusoma maandiko ya Mwenyezi Mungu, na hapo ndipo tutapata uzima wa milele. Mwenyekiti, mimi sina mengi ya kuzidisha, ni kusema tu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hiyo ni dua tosha. Amani ya Mwenyezi Mungu nanyi nyote pamoja na rehema zake na baraka zake. Mpaka kesho Mungu akipenda, tunasema insha Allah.
Asante, asante sana Shehe Ramadhan kwa nasaha yenye hikma, nasaha nzuri.
Tuko duniani kulingania dini
ya Uislamu kwa walo duniani,
tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za amini. Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni kwenye Qur'ani.